Swali kwamba ni kipi ambacho sasa Tanzania Prisons wanapaswa kukifanya kama watanusurika msimu huu ili waendelee kuwepo kwenye rada za ligi kuu.
Nyumba ikiwa na ufa unahitaji kujenga ukuta ili kuiacha nyumba iwe salama. Kwa hii miaka ya karibuni walikuwa wanaonyesha ushindani mkubwa sana Tanzania Prison, na nitakukumbusha ni kipindi ambacho walikuwa na timu ambayo tunasema pila gwaride kwelikweli, ilikuwa ni ngumu kwenda pale uwanja wa Sokoine kupata matokeo. Unakumbuka kina Jumanne Alfazili, akina Edwin Balua walikuwepo pale, Samson Mbangula Koplo walikuwepo pale, akina Mwashilindi walikuwepo pale, akina huyu nani Jeremia Juma walikuwepo pale. Hao ndio watu ambao walikuwa wanaipa team balance na wanaipambania kwelikweli Tanzania Prison. This time team ina wachezaji wengi ambao wamechoka. Ukiangalia kwenye msimu, nikikuuliza ni lini ulimuona Benjamin Nafikiri kwenye ile timu, utapata shida kunijibu.
Ni ngumu. Sasa yule sasa hivi
Kocha mchezaji.
Unanielewa?
amekuwa kocha mchezaji, lakini pia Samson Mbangula baada ya kuwafunga Simba Morogoro pale amekuwa na wakati mgumu, alipata majeraha ambapo mpaka hivi sasa hajarejea kwenye kikosi.
Of course, je, baada ya yeye kuondoka ni yes ndo. Yes, Ndo nilikuwa nakwambia ni kwamba ile timu wachezaji ambao wengi walikuwepo pale walikuwa wanaipambania timu hawapo tena kwenye kile kikosi. Kina Edwin Balua ambao tuwazungumza, kina Jeremia Juma, wale wengine akina Jumanne Alfazili, ni kama energy yao imeshuka. Kwa hiyo nini wanatakiwa kufanya? Wanahitaji kufanya replacement sahihi. Tulikuwa tunamzungumzia Zabona, alikuwepo kwenye ile timu wakati anafanya vizuri, leo hayupo.
Yeah.
Je, baada ya hao watu kuondoka, walifanya replacement ya wachezaji sahihi ambao wataenda kuisaidia timu kusalia pale walipo na kutoa ule ushindani? Jibu ni hapana. Kilichotokea ni kubaki na wale wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi na kujaribu kuwapa nafasi. Ni ngumu, ligi sasa hivi imekuwa na ushindani kweli kweli. Nini wanatakiwa kufanya kama watasalia kwenye ligi? Ni kwenda kuboresha kwenye maeneo ambayo wachezaji wao wengi wameondoka. Mfano kwenye eneo la ushambuliaji, kama unamtoa Samson Mbangula ambaye ni mshambuliaji kinara kwenye ile timu, unahitaji kuwa na replacement sahihi ya yule mtu. Kwa hiyo kama anakosa yeye kutoa huduma, changamoto kwenye ufungaji inakuwa ni kubwa. So wanahitaji watu wa namna hiyo, na naamini Tanzania Prison technical bench pamoja na viongozi watakuwa wanajua kwamba huu msimu kama wanasalia kwenye ligi bila kucheza playoff ni kwa jitihada za mwishoni na commitment ya wachezaji, lakini kama kweli wanaipenda ligi kuu na wanahitaji kusalia kwa msimu mingine zaidi, wanahitaji kufanya maboresho makubwa sana. Wachezaji wengi wamechoka, ni ngumu kwenda kucompete kwenye ligi na watu ambao wana energy kweli kweli. Kama mnahitaji wachezaji ambao wana experience, mnahitaji kuchanganya na vijana ambao wana damu changa. Nenda kaangalia kwenye vikosi vingine, nenda kaangalia JKT. Kuna wachezaji wengi ambao wana uzoefu, lakini pia kuna vijana au akina Gado, akina Wilson Nangu, ni wachezaji ambao wana energy kweli kweli. Kwa hiyo kwenye timu yako unatakiwa kuwa na mchanganyiko wa watu ambao ni wana uzoefu mkubwa kwenye ligi, lakini pia wanahitaji energy ya vijana ambao wanaweza kucompete kwenye mazingira yoyote yale. Kwa hiyo nini wanatakiwa kufanya, Jessica, kujibu swali lako la msingi ni kufanya maboresho kwenye kikosi. Hawana timu ya ushindani ya kusalia kwenye ligi.
Moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikiwatumia wachezaji wazawa ni Tanzania Prisons na JKT Tanzania.
Yeah.
Unahisi wanatakiwa kutoka kwenye huo mfumo au wachukue hawa wa Tanzania lakini wenye kiwango tofauti na wale walionao Evans?
Sidhani, naamini waweke tu mazingira yao vizuri, vinginevyo hichi ambacho wewe unakizungumza sasa hivi kitaendelea kwa hivyo hivyo. Kikubwa ni mazingira rafiki, mazingira bora kwa kila mtu. Naamini anaweza akakuweka kwenye njia rahisi zaidi ya wewe kufanikiwa, vinginevyo tutaendelea kustruggle.
Sema
Waendelee kuamini kwenye wazawa au waongeze watu wengine wa kigeni?
Mi sidhani ukiongeza watu wa kigeni, yani ndo maana nakwambia waendelee kuamini kwenye hichi, kwa sababu tumeshuhudia hao wageni wanakuja. Mi nimemwona goalkeeper wa Pamba, yule goalkeeper wa Pamba anaitwa si wa Sierra Leone sijui.
Yule Mnigeria.
yule Mohamed Kamara.
Mi nakaa golini kaka.
Yule Msierra Leone si Mnigeria?
Kaka, we na
Kaka, mimi nakaa golini, hamna goalkeeper mule.
Na unadaka.
ila yule teka mableach yule, mimi naanza.
Yani kuna,
Yule Tegisi mtu.
yani
Kwa ile performance ile ya juzi.
Hebu niacheni kwanza.
unasikia mamdogo?
Tuachana na Pamba, tuwaongezee Tanzania Prisons.
Yani ndo nazungumzia sasa kwamba tukisema tunaenda kutafuta hizo quality nje, tunaenda kutafuta wachezaji wa aina gani? Kwa sababu mwisho wa siku tunaleta product ambazo zinapatikana hapa hapa.
Sina wao wanaweza wakaamua kwamba sisi tunaenda na tunajikoki kweli kweli, tunataka wachezaji wenye quality sawa sawa na kina Mpanzu, wachezaji wenye quality. Kwa nini unacheka?
Prison, yani prison waende wakatoe milioni 400 kwa sababu ya mchezaji.
Sidhani kama hiyo ina.
Kwa hiyo basi lengo ni moja, kuhakikisha kwamba wanapata hata kama ni wachezaji wazawa lakini wenye quality kubwa.
Leo tunaizungumza JKT. Ina mchezaji gani kutoka nje ya mipaka ya nchi?
Haina, ndio maana nikatolea mfano.
Kwani
Commitment.
Jessica, unafikiri Prison wanatafuta ubingwa?
Yaani hata kama sio kutafuta ubingwa.
Hawatafuti ubingwa, wanatafuta tu kuwepo kwenye ligi.
Unaelewa? Kwa hiyo kama watafuti ubingwa, bajeti yao wanaielewa. Wanahitaji kuwa na, ndio maana nikakwambia wanahitaji kwenda kufanya research ya vijana ambao wanaweza kuipambania timu. Kwenda kusajili wachezaji nje ni harama kweli kweli. Na nikiangalia project yao haijawahi kuhusisha wachezaji wengi kutoka nje. Unaenda kufanya usajili kutoka nje, wana demand nini kwanza? Unaelewa? Hao kwa kipo watu ni changamoto. Tumeona timu nyingi hapa zinafungiwa, kina Tabora ambao wali attempt kwenda huko. Kama hauna muscles za kutosha za kwenda kusajili wachezaji nje, stop. Tafuta timu hapa, tafuta wachezaji. Wapo wachezaji ambao wanaweza wakakupa hicho kitu kwenye ligi. Nenda Mashujaa, nenda kaangalia idadi kubwa ya wachezaji ni wazawa.
Ni wazawa of course.
Nenda JKT ambayo tunaizungumzia.
Timu hizi za jeshi zote wachezaji wake asilimia kubwa ni wazao.
Unanielewa? Na they can compete. Changamoto ya Tanzania Prison ni moja tu. Wachezaji waliokuwepo wamechoka.
Wakongwe.
Wengi wamecheza muda mrefu.
Sijui unanielewa? Wamechoka. Hivi wewe unacheza kwenye ligi ambayo ina Mpanzu, si ndio? Ina Pacome. Benjamin Askule huwezi kukimbizana na hao watu.
Sasa yule si ameshakaa pembeni, anaendelea kuwa kama kocha mchezaji.
Kama kwani Jumanne Alfadhili sasa hivi hiyo ni janana. Unahitaji quality ya wachezaji. Wachezaji ambao angalau walikuwa wanaipambania hiyo timu, wakubwa wanakuja wanawachukua. Zabona hayupo, Edwin Balua hayupo. Baada ya hao watu kuondoka, kuna nani mwingine umemchukua? Huyo Samson Mbangula kwa msimu hawezi kukupa hata goals 15.